Nahitimisha khutba yangu kwa hadithi iliyokuja katika Sahihu Ibn Majah kwa nambari 84. Alqama anatuhadithia, anasema kharajtu maa Abdillahi ila aljumua, nimetoka siku moja na Abdullahi mapema kabisa kwenda kuwahi nambari huko mbinguni kwa ajili ya kwenda msikitini. Anasema tulipofika tu Abdullahi akaniwahi aingie msikitini kabla yangu. Wa idha fawajada thalathatan qad sabaqu, amewakuta watu watatu wamemtangulia msikitini, yeye ni wanne. Kitendo cha yeye kuwa wanne, anaanza kusaga meno yake. We unakuwaga wa 222 humu ndani, raha mustarehe, huna noma wala kokoro. Wacha Mungu hawa, kafika msikitini mapema saa ya kwanza, anawakuta vidume watatu, majemedali watatu wamemwahi, yeye ni wanne. Akaanza kusaga meno yake, akaanza kusema maneno yafuatayo hayo, rabiu arbaa, wanne leo, wanne wanne, majuto yaliyoje, chelewa sana leo. Wama arbaatu bibaid, lakini sio mbaya, wanne pia sio nafasi ya mbali sana. Akamuuliza, mbona unatuimbia maneno haya? Wanne wanne, subhanallah, maskini wa Mungu, nimekuwa wanne wanne, kisha unajipa moyo, lakini wanne pia sio mbaya. Kwa nini? Alqama anamuuliza mwenzake Abdullah, akamwambia fa inni sami'tu Rasulallah, nimepata kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema ya kuwa, akisema nini sasa? Mtume anasema inna an-nasa yajlisuna min Allahi yawma al-qiyamati ala qadri rawahihim ila al-jumuati. Subhanallah, subhanallah, hadithi ni nzito sana Waislamu. Anasema nimepata kumsikia Bwana Mtume akisema watu siku ya Kiyama watasogezwa jirani na Allah, watasogezwa kuwa majirani wa Allah kwa kadri watakavyokuwa wanawahi kwenda Ijumaa mapema. Subhanallah, tunakosa ujirani. Mtume Muhammad anasema anaitaka kuwa karibu na Allah, anaitaka ujirani mwema na Allah siku ya Kiyama. Kipimo pekee ni kuwahi kwao Ijumaa msikitini. Wewe unakuwa 500 au 1000 katika nyumba ya Allah, unakosa kuwa karibu na Allah siku ya Kiyama. Abdullahi analia, anasema nimekuwa wanne, roho inaniuma kwa sababu nimepata kumsikia Bwana Mtume akisema watu hawatoachwa kupewa position karibu na Allah, watu hawatoacha kusogezwa karibu na Allah siku ya Kiyama, kuwa majirani wa Allah siku ya Kiyama kwa kigezo kimoja tu, namna wanavyowahi kufika msikitini mapema. Kwa picha hii mimi na wewe tunakula hasara kila siku. Kwa wiki mara moja unashindwa kuwahi saa 4 asubuhi ukae hapa peke yako ili upate ujirani wa Allah jalla fi ulah. Leo ukiambiwa kuna nyumba inauzwa karibu na wakubwa Masaki ya Oysterbay, unaitaka ukakae karibu karibu na wakubwa. Mkubwa wa wakubwa ujirani wake unapatikana kwa sababu wa kuwahi kwako msikitini siku ya Ijumaa. Abdullah anasema inna an-nasa yajlisuna min Allahi yawma al-qiyama ala qadri rawahihim ila al-jumu'at. Bwana Mtume anasema watu hawatoachwa kuwa karibu na Allah siku ya Kiyama kwa sababu kadri wanavyowahi kwenda msikitini mapema siku ya Ijumaa. Abdullah anasema Mtume akasema al-awwal wathani wathalith, wa kwanza wao, wa pili wao na watatu wao. Anasema Mtume kawataja kundi la kwanza, kundi la pili na la tatu. Mimi leo nimetoka ndani ya makundi hayo, nimekuwa rabiu arbaa, Nimekuwa wa mwisho wanne. Wama rabiu arbaa bibaid, lakini kuwa wanne pia sio mbali sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.